Tabora, karibu Toronto.
Sote tumekubali kwa nia moja kuungana ili kupiga vita umaskini. Kama mnakumbuka maneno ya Baba wa Taifa, moja kati ya maadui tulio nao ni umaskini, na umaskini unaanzia kwenye akili na kwenye nafsi zetu. Akili, mitazamo na nafsi zetu zikibadilika, umaskini utaondoka. Na leo nimeshuhudia kwa namna ya pekee kabisa kwamba katika vijiji hivi vitatu vilivyokusanyika hapa, 90% ni watu waliojiunga katika vikundi na lengo lake ni kupiga vita umaskini. Ndugu zangu, umaskini hauondoki kwa maneno, unaondoka kwa vitendo. Siku hizi kuna watu wanaowadanganya watu. Mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kusema wazi kama kiongozi wa kanisa, kiongozi wa dini, na watu wanawadanganya watu, wanasema we nenda kaombe tu, maskini utaondoka. Kwa hiyo mtu anaenda kujifungia ndani, anaomba. Kimuuliza anasema niko kwenye mkesha. Wa nini? Naomba ili umaskini uondoke. Utasikia anasema katika jina la Yesu umaskini uondoke, katika jina la Yesu hela zipatikane. Mimi nataka kusema hiyo ni bangi hiyo. Hakuna umaskini, hakuna umaskini unaoondoka kwa staili hiyo. Na kwa bahati nzuri maandiko yako wazi, maandiko matakatifu yako wazi, yanasema hivi: asiyefanya kazi na asifanyeje? Asile. Hayo sio maneno yangu, ni maandiko matakatifu ya Biblia. Nina hakika kwenye Uislamu napo wana maandiko ya namna hiyo yanayokemea uvivu wa kuketi tu na kusubiri mambo yatokee bila kufanya kazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.